Fumba macho yako, rudisha kumbukumbu zako miaka 22 iliyopita. Hii ni Oktoba 14 mwaka 1999, wakati taifa likisikitika kuondoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bila shaka utaikumbuka sauti iliyosindikiza simanzi ile kwenye masikio ya Watanzania. Fumbua macho yako, unakumbuka ule wimbo maarufu uliokuwa na lengo la kuhamasisha harakati za kupambana na ukimwi, ulifahamika kama Mgeni. Unaukumbuka? Baki na jibu lako moyoni, usinijibu. Je, unakumbuka sababu ya kuwepo kwa msemo maarufu wa wacha waisome namba? Nafikiri bado nawajibika kutandika maswali mengine ili kukitendea haki ninachotaka kusema leo. Maswali mawili ya mwisho. Ukimsikia Captain Komba, ni nini kinakujia kwenye akili yako? Bila shaka ni mtu wa miraba minne aliyezaliwa ili kuimba. Bila shaka ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyetumia kipaji chake kuzungumza mambo magumu kupitia mashairi yaliyofinyangwa ndani ya sauti inayotoa maana halisi ya mwanamuziki. Ndiyo, ipo tofauti kati ya msanii na mwanamuziki. Captain Komba alikuwa mwanamuziki mwenye damu ya ubunifu yenye kuzunguka kwenye mambo yenye tija kwa taifa na chama. Huyu ni John Damian Komba, mwanajeshi aliyeacha kazi akiwa katika nafasi ya kapteni ili akasisimue maisha kwa tungo zilizoshiba hisia. Mtanzania aliyetumia muda wake mwingi kufanya kazi za chama na taifa kupitia mashairi. Mwili wake wa miraba minne haujawahi kuizuia sauti yake isikonge nyoyo za wasikilizao, aliyejivunia kuwa mwanachama wa CCM na Mtanzania kupitia jukwaa la muziki. Nguvu ya ushawishi kutoka kwa Mzee Ruksa zilimfanya aingie katika siasa baada ya kuvua magwanda ya jeshi, huko akawa sehemu ya waasisi wa bendi ya Chama cha Mapinduzi ya Tanzania One Theatre, akihudumu kama mkurugenzi mtendaji wa bendi hiyo ambayo baadaye iliitwa TOT Plus Band. Kabla ya hapo ni simba wa vita marehemu Mzee Rashid Kawawa ndiye aliyeona kipaji cha Captain Komba wakati ule alipokutana naye shuleni Songea Boys alipokuwa anasoma. Ni Kawawa huyo huyo ndiye aliyemshawishi Komba kujiunga na jeshi mwaka 1978 na kupelekwa kambi ya Kleruu iliyokuwepo mkoani Iringa. Watu wa kule kijijini kwao Lituhi walimuita Ngosi, neno linalotokana na lugha ya jamii ya Wamanda likimaanisha mwanaume au mtu shupavu katika tafsiri ya fasihi iliyokomaa. Labda Gerard peke yake, lakini watoto wengine 10 hawaonekani kurithi kipaji cha baba yao. Kwa kuwa hatujaacha kuamini kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka, labda wamerithi kutoka kwa Bi Salome Makangale, mke pekee wa Captain Komba, kupitia ndoa yao takatifu iliyofungwa mwaka mmoja tu tangu ajiunge na jeshi. Captain Komba ni ushahidi mwingine wa namna Chama cha Mapinduzi kinavyoweza kutumia vipaji vya wanachama na wafuasi wake katika ujenzi wa chama na kulainisha uwasilishwaji wa ajenda zake. Ukubwa wa Komba kimuziki kupitia jukwaa la CCM unajibu swali jepesi la kwa nini sehemu kubwa ya wanamuziki na wasanii nchini Tanzania ni wanachama au wafuasi wa chama hicho kilichotimiza miaka 44 mwaka huu. Ukubwa wa Captain John Komba kimuziki ndani ya jukwaa la CCM unaondoa swali legelege la kwa nini karibu kila msanii wa muziki hapa nchini ana wimbo na ukizungumzia chama hiko. Wakati anafariki dunia Februari 28 mwaka 2015, masikio ya wapenzi wengi wa tungo zake yalikuwa wima kusubiri ujio wa nyimbo mpya za uchaguzi mkuu wa mwaka huo uliomuingiza madarakani Dr. John Pombe Magufuli. Katika harakati za kisiasa, Captain John Komba amewahi kujaribu kugombea ubunge katika jimbo la Songea mjini, lakini hakufanikiwa. Miaka michache baadaye alishawishiwa agombee jimbo la Nyasa, ambapo mwaka 2005 alishinda nafasi hiyo na kuwa mbunge rasmi hadi mwisho wa uhai wake mwaka 2015. Naam, kuna mambo mawili yapo ya kujifunza toka kwa Captain John Komba. Ni matatu bila shaka, na yanaweza kuwa manne. La kwanza ni ujenzi wa chama ni jukumu la kila mwanachama bila kujali nafasi yake ndani ya chama, pamoja na mengineyo kama yalivyoelezwa kwenye katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2017 ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza hadi ya 9. Pili, si kweli ukiwa msanii sanaa yako inaweza kuathirika na itikadi yako ya kisiasa kama utaiweka wazi. Hakuna ambaye hakujua kama TOT Plus ni bendi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kila mwisho wa wiki ilijaza watu kule Mango Garden Morogoro, Silent ya Dar es Salaam na hata kule Villa Mwanza, watu wakiserebuka na chimenengule ya marehemu Banza Stone. Mpaka mtu mmoja aliwahi kusema, ijenge CCM kupitia kipaji chako, jenga CCM kupitia sanaa yako, hakuna utakachopoteza. Tatu na nne, nirudi kuzielezea tarehe 31 mwezi wa tatu wakati wa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Philip Japhet Mangula, mkulima wa nyanya aliyeongoza CCM kushinda uchaguzi mgumu kirahisi. Nikisema sana Sitamaliza, ila kwa sasa nikupe muda wa kwenda kuzisikiliza nyimbo hizi za Captain Komba. Nyimbo zenyewe ninajivunia kuwa Mtanzania pamoja na mgeni. Enjoy.